Kwa sifai nje mkinasa mnaniita nyie. Sasa mnasema mbona leo unatufukuza hivyo? Yule pale yule hataki.
Halo, halo.
Sema kwa kabisa tutakupiga makofi sisi hapa. Wewe tuletee ujinga hapa. Sisi tumechikidogo wenzio kabisa, nenda disco huko. Wawe nyumbani sijui nani.
Yes, mwanamichezo, hivi ndivyo kikosi cha Orlando Pirates kinavyotua hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kuwakabili Simba Sports Club Lunyasi. Yes, hapa ndipo ambavyo kikosi hiki kinajiandaa na kushuka. Yes, tukiwa tunalisubiri gari la Orlando Pirates liweze kuruhusu wachezaji kushuka, lakini tunaona kama mambo yanabadilika hivi tena, kama hawashuki hapa gari linarudi nyuma, hatujui nini kinafuatia hapa. Yes, tukiwa tunawasubiri bado ni katika taratibu harakati, ama kuna kitu gani wamekiona ndani na ndicho labda kimewakwaza. Wacha tusubiri tuone Orlando Pirates wakitua hapa kwa Mkapa, kipi hasa kinafanyika hapa? Tunaona wote wakielekeza, bila shaka wanataka kuingilia katika mlango mwingine, mlango wa Media Center. Yes, bado kuna maongezi mengi sana yanaendelea hapa, hatujui kuna nini, lakini bila shaka watahitaji kuingilia katika mlango wa media ambapo ni jirani kabisa na mlango wa geti la ama sehemu ya kubadilishia nguo ya wageni. Yes, katika mlango wa media ama waandishi wa habari kuna mlango ambao utaingilia pia katika chumba cha timu ya wageni, kwa maana away team. Mimi naitwa Latan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV. Hawa ndio Orlando Pirates. Yes, wanasimamisha hapo gari, lakini wachezaji hawatopita katika mlango ambao umepangwa. Geti kubwa, geti ambalo wanatakiwa pia kupita wachezaji wa Simba, watabadilisha maeneo na hawatopita hapa, watapita eneo lingine, watapitia katika mlango wa Media Center bila shaka. Yes, viongozi wakianza kutangulia benchi la ufundi wakiwa wanasema wanapita eneo lingine tofauti na eneo ambalo limezoeleka, tofauti na eneo ambalo limezoeleka. Yes, wamebadilisha bwana eneo la kuingilia Orlando Pirates, si hili ambalo wanaingilia wao hivi sasa. Mimi naitwa benchi la ufundi lilikuwa linasimama hapa linatua, wakianza wachezaji, likiwa lina wachezaji wakiwa wanaruhusiwa wameanza kushuka hapa. Naam, Ezimnyama, kikosi cha The Blacks of South Africa wakiwa wanaongoza kushinda mechi nyingi kabisa za ugenini Orlando Pirates. Nikujuze tu kwamba miongoni mwa wachezaji wa ligi ya NBC ama wanaocheza Tanzania ni Bernard Morrison ambaye amewahi kucheza pia katika klabu hii ya Orlando Pirates. Si yeye tu, hata mwalimu wa magolikipa wa Simba Tyron Damons naye amewahi kufundisha katika klabu hii kama mwalimu wa magolikipa wa timu hii. Ni tukio la aina gani la kwenda kutokea na ni kwa nini wamebadilisha eneo la kuingilia hawa Orlando Pirates? Tutakuja kufahamu mara baada ya kuzungumza nao kwa nini imekuwa hivi. Yes, ni utaratibu mwingine wa Afrika ya Kusini Watakuwa wameona jambo labda. Si hali ya kawaida, ni mara chache sana timu hubadilisha maeneo ya kuingilia uwanjani. Tutakujuza mwanamichezo kile ambacho kitakuwa kimetokea, lakini kinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa robo finali ya kwanza kabisa, ikiwa Simba Sports Club anaanza kuchanga karata yake hapa kwa Mkapa, kisha atakwenda Soweto kwenda kukabiliana na Orlando Pirates, the Blacks of South Africa. Rangi kuu ni mbili tu kwao, blue bahari pamoja na nyeusi, wakiamini hizo ndio rangi zao kubwa, rangi kuu za timu yao. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV. Asha Kabuga ndo anayeshoot na kukuonesha matukio yote yanayoendelea hapa. Enjoy.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.